Kama tulivyosema somo letu ni wana ama watoto wa Ibrahimu. Tutaanza kusoma katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wako wa 37. Anasema hivi: najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu alimo ndani yenu. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi hivyo hivyo mliyoyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Wayahudi wakamjibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu. Yesu akawaambia, kama ingekuwa watoto wa Ibrahimu, ngezitenda kazi zake Ibrahimu. Bwana Yesu atukuzwe. Ili hapa ni wakati Yesu Kristo anafundisha makutano pale. Yesu Kristo anawaambia kuhusu ukweli wa mambo ya Mungu, kuhusu neno la Mungu, kuhusu kutembea na Mungu. Wao wakasema sisi ni watoto wa Ibrahim. Yesu hakukataa kabisa kuambia ninyi eti si watoto wa Ibrahim. Alisema najua hiyo claim yenu nao claim ya kwamba hiyo claim yenu nao claim ya kwamba ninyi ni watoto wa Ibrahim. Ninyi ni watoto wa Ibrahim. Yesu akasema najua ninyi ni watoto wa Ibrahimu, naelewa kabisa mjakosea, lakini mbona mnataka kuniua? Kwa nini sasa kama ninyi ni watoto wa Ibrahimu, mbona mnataka kuniua? Na mnataka kuniua si kwa sababu mimi Yesu Kristo nina dhambi na makosa. Mnataka kuniua kwa sababu neno langu alimo ndani yenu. Mimi acha niwaambie ndugu zangu, yote ninayoyatenda, yote mnaoona mimi nikitenda, siyatende kwa nguvu zangu, na yatenda kwa kutoka kwa Baba. Naona vile Baba anavyofanya. Ndiyo maana mimi nakuja kukwambia haya, ndiyo maana natenda miujiza hii, na ninyi hivyo hivyo, na ninyi hivyo hivyo, yale mnayoyaona kutoka kwa baba yenu, yale mnayoyasikia kutoka kwa baba yenu, ndiyo mnayoyatenda. Wakabisha Yesu Kristo akasema, sisi ni wazao, sisi ni watoto wa Ibrahim. Yesu tena akasema no, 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 no. Ingekuwa ninyi ni watoto wa Ibrahimu, ingekuwa ninyi ni watoto wa Ibrahimu, mngezitenda kazi zake Ibrahimu. Mngezitenda kazi za Ibrahimu. Zilikuwaje? Ibrahimu alikuwa tu yuko kwao huko. Mungu ghafla akamwita kwa sauti, Ibrahimu, toka hapo ulipo, nenda katika nchi ya Kanaani. Kwa sauti Ibrahimu akafunga mizigo, akatii neno lililoshuka kwa Mungu, akasikia sauti, neno lililomwambia toka hapo, acha mifugo, acha baba yako, acha mama yako, acha rafiki, acha jirani, acha kila kitu unachokifanya hapo kwa baba yako Ibrahim. Nifuate mimi Mungu, kuna mahali ambako nitakupeleka. Ibrahim hakusita. Ibrahim alisikia sauti ya Mungu na kutii sauti ya Mungu na kuendelea kufuata sauti ya Mungu. Akafunga mizigo kwa sauti. Labda alimwambia Sara, Sara, funga mizigo. Anaenda kwa baba, baba ndio naenda mahali ambako Mungu ananiambia mimi niende. Labda walimuuliza, ulimuona huyo Mungu? Akasema sauti yake naisikia, sauti yake naisikia. Halitii neno lililotoka kwa Mungu ya kwamba hama. Alipofika Kanaani, Mungu akamwambia, unaona hiyo nchi ulimo ndani? Ndiyo. Hapo ndipo mataifa watoto wako watakapomiliki, sio wewe tena.
Angekuwa Ibrahimu hana akili ya kuvumilia na Mungu, angesema kwa nini umenitoa mbali sana kwa baba zangu, mahali ambako nilikuwa na nchi, mahali ambako nilikuwa na nyumba, mahali ambako unakuja kuniweka katika nchi ya ugenini, eti ndio watoto wangu wamiliki, afu mimi unanionaje? Lakini alitii, alisema Mungu amesema, Baba amesema. Ibrahim akakaa hapo hadi kufa kwake, watoto wake wakaenda Misri, wakarudi, ndipo wakaja kumiliki nchi inayoitwa Israeli kwa leo. Lakini hapo hapo katika maisha ya Ibrahim, Ibrahimu aliambiwa na nani? Aliambiwa na Mungu, utazaa mwakani. Ibrahimu na Sara wakalishika neno. Mwakani ulipofika, mtoto akazaliwa ambaye ni Isaka. Isaka kuzaliwa, Ibrahimu, Isaka akakua, Ibrahimu tena akasikia sauti kwa Mungu, Ibrahimu, naomba unipatie huyu mtoto wako sadaka. Ibrahimu hakukataa kusema, Mungu, mimi niko na huyu mtoto mmoja jamani, tena unakuja nikupatie huyu mtoto mmoja sadaka? Hapana, hakufanya hivyo. Alisema Mungu amenipa na tena Mungu ameomba, basi kwa Mungu nani apinge la Mungu? Akachukua Isaka akaenda twende milimani huko. Kufika nataka kunchinja Isaka, ghafla Mungu akasema, acha kuchinja mwanao Ibrahimu, hakika nimeaminia wewe ni mwenye imani. Ibrahimu akaonekana mwenye imani, si kwa sababu ya kunena nena, si kwa sababu ya uzee, si kwa sababu ya kitu kingine. Ibrahimu akaonekana mwenye imani kwa sababu alitii neno la Mungu. Sasa hawa ni wazao wa Ibrahimu ambao walizaliwa na Ibrahimu kimwili. Yesu Kristo anataka waweke watoto wa Ibrahimu kiroho. Ili muwe watoto wa Ibrahimu kiroho, ni lazima mutende kazi zake Ibrahimu, ni lazima neno la Mungu likae ndani yenu. Lakini wakawa wanasema sisi ni watoto wa Ibrahim, sisi ni watoto wa Ibrahim, sisi ni watoto wa Ibrahim, sisi ni watoto wa Ibrahim. Yesu anapowaangalia wanaosema sisi ni watoto wa Ibrahimu, Yesu anapowatazama kwa mbali, anawachunguza ndani ya moyo, anawachunguza ndani ya akili, anaona umalaya, anaona umbea, anaona ulesbian, anaona ugei, anaona uasi neno ndani yao. Akasema, mngekuwa kama Ibrahimu ni baba yenu, mngezitenda kazi za Ibrahimu ambaye ni baba yenu. Wengi hiyo ndivyo tulivyo hata na sisi wa mataifa. Wengi tunasema tumezaliwa na Mungu na Ibrahim, tumekuwa watoto wa Mungu kwa njia ya imani, tumezaliwa na Ibrahim. Anayesema hivyo ni Levi, naye anajidai nimezaliwa na Ibrahim kwa njia ya imani. Anayesema hivyo pastor anajaza nini? Mawigi, marangi kwenye nywele, marasta kwenye nywele, vikucha feki katika kanisa lake lote limejaa na uchafu. Lakini bado anawaambia watu ya kwamba jamani, sisi tumezaliwa na Ibrahim, sisi ni mzao wa Ibrahim, tutende hivyo sisi. Yesu anapoangalia katika kanisa hilo anasema kazi za Ibrahim sio hizo. Mwingine anajiita mimi ni mzao wa Ibrahim. Yesu anamwangalia, mbona wewe unapiga mke? Mbona wewe utii mme? Ona tuone kazi ya watoto ya wana walivyofanya Ibrahim mke wake. Sikiliza hapa Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya 3. Akasema hivi 3:3-6. Anasema hivi, kujipamba kwenu kusiwe kwa kujipamba zamani, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana. Tuishie hapo.
Unaona kanisa ile hapa, kama kanisa limejawa na misukosuko, yani kusukasuka nywele, lakini bado linajiita ni mtoto, ni watoto wa Ibrahimu. Huyo anasema uongo. Kama unaweka mwanamke kuja na suruali na kuwajaza ndani ya suruali, wengine kuja na mashoti, wengine kuja na vimini, makalio wazi, tumbo wazi katika kanisa, lakini bado na claim wewe ni mtoto wa Ibrahimu, unasema uongo. Mchungaji anasema uongo, mwinjilisti anasema uongo, mwalimu wa kanisa anasema uongo, muumini anasema uongo. Kanisa la mapepo, mashetani wanawamiliki. Kama tukitaka kujipamba na kuitwa watoto wa Ibrahimu, tujipambe kama walivyojipamba wengine wa Kristo zamani. Wale walioolewa, akatuletea mfano wa yule aliyeolewa Sara. Sara alivyoolewa na kwa kugeuka na kumtii Mungu na kumpenda Mungu na kutii neno lake, akajipamba kwa mapambo ya ndani, akasafisha moyo, akili, akachana dunia. Mavazi ya Sara ambaye ni mfano umetajwa hapa na wanawake wengine, yalikuwa ya kujisitiri. Hakuna kuangalisha, kuonyesha chupi, hakuna kuonyesha tumbo, hakuna kuonyesha maziwa, hakuna kuonyesha yote kibaya. Sara kwa utii na upendo wa Mungu akawa na upendo hata kwa mume wake, akamwita mume wake Bwana. Ibrahim akaitwa Bwana kwa sababu ya Yesu Kristo. Sasa mimi ni Mkristo, wakati unamfungisha mume wako unasema wewe ni mtoto wa Ibrahim, wewe ni mbea, wewe ni mbaya, utaenda kuzimu. Mimi nimezaliwa na mtoto wa Ibrahim. Umtii mume wako, unadharau mume wako, unamjibu mume wako kama unavyotaka, wewe ni mchafu, unaenda kuzimu. Bwana Yesu ahurumie watu. Akatii mume. Oh, tuko Australia katika nchi ya watu ambao tuko sawa sawa bwana. Wanaume wanakuja kuwekwa chini ya kilato kwa sababu ya sheria. Biblia inasema Sara kama mfano aliokoka akajisitiri, akatii na mme wake akamwita Bwana. Ukiwa mwanamke usiyopenda kumtii mme, kuzimu inakusubiri hata kama una claim wewe ni mtoto wa Ibrahim. Sisi ni watoto wa Ibrahimu jamani. Unaona sisi kanisa linasema tusimame watoto wa Ibrahimu wanaosimama matumbo wazi. Ibrahimu, Sara hakufanya hivyo. Ibrahimu kazi zake hazikuwa hivyo. No, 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 no. Tunarudi Yohana 8. 30 na 80 40. Akasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu. Ibrahim iliyo kweli kwa Mungu niliyo ninawaambia, samahani narudia. Lakini sasa mnataka kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Yesu anawaambia, mimi ambaye nawaambia ukweli hapa tu, acha dhambi unanikasirikia, acha mume wa pili unanikasirikia, ti mme unanikasirikia, ti mke, mpende mke unanikasirikia, ti mama penda mama, heshimu wazazi unanikasirikia. Ninyi mnatenda kazi za baba yenu. Kuna baba mwingine ambaye mnamtenda. Ibrahim hakuwa hivyo. Wahasi waliokuwa ndani ya kanisa ndio wanaosema hivyo. Mimi ni mtoto wa Ibrahimu anapigana na pasta. Mimi ni mtoto wa Ibrahimu anapigana na mama pasta. Mimi ni mtoto wa Ibrahimu anapigana mwimbaji wa kwaya. Mimi ni mtoto wa Ibrahimu anazaa nje ya ndoa. Mimi ni mtoto wa Ibrahimu ana boyfriend girlfriend ndani ya kanisa na anapewa kwaya aimbe. Mungu anasema no, no, no. Havikuwa hivyo zamani. Kuna mtu mwingine, matendo ya mtu mwingine, ya baba mwingine. Yesu anasema kuna matendo mengine ambayo wewe unayatenda ambayo si ya Mungu. No, Sara kwa kupenda Mungu alitii mume. Matendo mengine ambayo sasa yanakuja, naona si Mungu akasema, wewe Yesu unasema nini? Unataka kutuambia nini? Watu wengine wanajiona Yaani hapa hivi unakuja kujiona wewe ni unajua mambo mengi. Wewe Yesu, acha tukwambie sisi unavyotuona hapa tuna baba mmoja tu, na baba mmoja huyo ni nani? Ni Mungu.
Baba mmoja huyu ni Mungu. Acha sasa tusikilize Yesu akawaambia nini? Yesu akawa kama angekuwa baba yenu, kama angekuwa baba yenu, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Kama unayosema mimi ni mtoto wa Ibrahim, nimezaliwa kwa Ibrahim kwa njia ya imani. Kama huyu Mungu huyu unayosema ndiye baba yako, huyu Mungu huyu unayosema ndiye baba yako, na Yesu anasema ungenipenda mimi, kwa maana mimi nimetoka kwa Mungu. Mbinguni nilikuwa mbinguni, yote ninayowaambia yatoka kwa Mungu. Yote ninayowaelezea yanatoka wapi? Kwa Mungu. Kama Mungu huyu ambaye mnakleme ni baba yenu angekuwa ni Mungu, mungetenda matendo ya Mungu. Ninyi si wa Mungu. Tumekuwa watoto wa Mungu kwa njia ya imani, tumekuwa watoto wa Ibrahimu kwa njia ya imani. Acha kwa tuangalie Wagalatia 3:7 anasema nini? Galatia 3:7 anatuambia hivi: fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Wale walio kwa imani, sio haleluya, sio wale waliozaliwa kwa sababu umetoka katika uzao wa Ibrahimu ukaclaim wewe ni Ibrahimu wakati matendo yako hayaendani na Ibrahimu. Ibrahimu anaonekana mwenye kufaa machoni kwa Mungu kwa sababu ya imani. Imani la Ibrahimu la kumwamini Mungu na kutembea na Mungu na kutii sauti ya Mungu na neno lake likamfanya kuwa baba wa imani. Wanaoitwa sasa watoto wa Ibrahim ni wale walio katika imani. Imani letu linasimamia wapi? Waefeso. Haleluya. Waefeso 2:19-20 anatuambia hivi. Anatuambia hivi: basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Imani letu. Tukisema mmejengwa kwa msingi wa mitume, yaani tumejengwa kwa mafundisho ya mitume. Mtume Petro ametuambia kujipamba kwa wanawake sio kwa kusuka nywele. Imani letu ndio imani letu. Mwanamke astahili kufanya nini? Kupamba ni kusuka nywele. Mwanamume astahili kuolewa na mwanamume, mwanamke astahili kuolewa na mwanamke. Imani letu. Wale waliokuwa wa imani ndiyo watoto wa Ibrahimu. Haleluya, haleluya. Yes, yes. Wale waliokuwa wa imani ndio watoto wa Ibrahimu. Biblia inasema mufahamu kuanzia sasa ya kwamba wale waliokuwa wa imani ndiyo watoto wa Ibrahimu. Na imani letu limejengwa kwa mafundisho ya mitume, kwa mafundisho ya manabii, naye Yesu Kristo ni incomparable, ni jiwe ambalo hatuwezi tukalizungumzia, ni jiwe kuu la pembeni. Imani letu linatuambia nini katika Petro 3 wa kwanza 3:3 hadi 6? Time Sara alitime. Wanawake wakitaka kujipamba na kuonekana kuwa watoto wa Ibrahimu, lazima washike kujipamba kwa moyo na kugeuka kuishi kwa vile mapambo ya moyo ya Mungu yalipo. Kuwa mpole mama, ndiyo imani letu. Tii mme ndiyo imani letu. Penda mke ndiyo imani letu. Imani letu halijajengwa kwa makeup. Imani letu halijajengwa kwa mwanamke kutawala mme. Imani letu halijajengwa kwa mme kutawala mke. Linajengwa mme penda mke, mke tii mme. Sio kwa sababu unapata mshahara unakuja kujiona na kudharau mme ndani ya kanisa, ndani ya nyumba, ndani ya familia. Wewe ni jini, utaenda kuzimu. Akasema hivi Waefeso, imani letu limejengwa kwa mafundisho ya mitume. Mafundisho ya mitume, Petro alikuwa mtume.
Sasa kama umejaza kanisa lako na makeup na magay na malesbian, wewe si wa mafundisho hayo. Hata kama unaweza ukasema Yesu Kristo ni Bwana, kama vile walivyokuwa wana claim ya kwamba sisi ni watoto wa Ibrahim. Paulo anakuja kuwaambia hiyo ilishakwisha. Watoto wa Ibrahim wamezaliwa kwa imani, imani lililosimamiwa na kujengwa na mitume, imani lililosimamiwa na kujengwa na manabii, naye Yesu Kristo ndiye mfalme. Kama uko tofauti na hao, hata uimbe kwaya ndani ya kanisa utaenda kuzimu, hata utoe zaka sadaka ndani ya kanisa utaenda kuzimu, hata unene kwa lugha, hata uwe na mke mmoja utaenda kuzimu. Imani limetuambia hivyo. Yesu akaendelea na hawa jamaa. 43 akasema, kwanza 42 anasema mimi nimetumwa na huyo Yesu, mimi huyu ambaye mnasema ndiye baba yenu ndiye aliyenituma, na huyu angekuwa baba yenu haya maneno ninayowaambia haya, acha mme ti mme na mengine na mafundisho haya ya kunipenda, oh, munge nifahamu na kunijua, lakini amnijui kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Muko ndani ya kanisa tu. Twenda wapi kanisani? Mjui mnachokwenda kwa kanisa. Mnakuwa nadhani kanisa ni eneo ya kuja tu kuangalia mchungaji na maua haya. No, tunakuja kusikiliza majengo yaliyojengwa, msingi uliowekwa katika mitume, msingi uliowekwa katika manabii na msingi uliosimamiwa na jiwe kuu ambaye ni Yesu Kristo. Lakini sisi watoto Ibrahim tunaenda mbinguni, wanakuchinja manyama na kula, wanakuja wanashiba, wanafika hapa. Sisi watoto Ibrahim, tukutane next week. Mungu anasema hivi, tusimame katika mafundisho ya mitume. Yesu akawaambia hivi 23 43 akasema, mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Kilichowasumbua tu hawa jamaa, ajapokuwa na claim sisi ni watoto wa Ibrahim, lakini Yesu anawaangalia kilichowasumbua ninyi kuelewa yote ninayowahubiri. Neno langu alimo ndani yenu, neno langu halimo ndani yenu. Hata tuangalie hiyo hiyo 51 anasema hivi, 51 tunaruka kidogo. 51 akasema, amini amini nawaambia, mtu akishika neno langu ataona mauti milele. Kwa hiyo neno ni nini? Ni uzima. Wakati wao wana claim sisi tumezaliwa tu watoto wa Ibrahim, tayari wameshakufa kiroho. Yesu anawatoa katika mtazamo wa kimwili wa kujivunia tu mambo ya kimwili. Sisi tumezaliwa na Ibrahim, Isaka, Yakobo. Yesu anasema ndiyo, hiyo ni kweli mnayosema, lakini kuna njia nyingine ya kuzaliwa kiroho. Paulo akaja akamalizia akasema, wale walio wa imani, fahamuni jamani, mfahamu. Paulo analia, mfahamu wale waliokuwa wa imani, hao ndio watoto wa Ibrahim. Unaweza ukawa ndani ya kanisa na kama una imani katika jiwe ili Yesu Kristo, wewe ni mtoto wa Ibrahim kimwili, ukifa utaenda kuzimu. Unaweza ukawa ndani ya kanisa ukawa mchungaji na unaweka mapambo, unatoka nje ya ndoa yako, unazaa nje ya ndoa yako, unapiga mke, unapiga mama pastor. Wewe ni mtoto wa Ibrahim, ndiyo Yesu akatai, lakini wa kimwili. Ukifa utaenda kuzimu, maana mbinguni hauingii watoto wa kimwili, mbinguni wanaingia watoto wa kiroho. Hey! Nataka kuniua si kwa sababu mimi Yesu Kristo ni mbaya. No, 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 no. Ni kwa sababu neno, tuangaliane, neno langu lalimo ndani yenu. Hasa ona 44 hapa. 44 akasema hivi. 44 akasema hivi. Ulishakuwa 44, kila mtu kwenye 44 sasa usikilize wa baba yenu. Akasema hivi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Hey! Yesu anaanza kupasua mambo. Aliwatoa toa huko, anawaficha ficha baba yao, anawatoa toa huko, anawajaribu kuwaelewesha, lakini wakaelewa. Akasema leo sasa, this time nitaweka mambo yote wazi, hata niwe open. Akawa open. Yesu Kristo akasema, ninyi sikilizeni, hey, wewe unaniangalia, wewe unanitazama, sikiliza, baba yako ni huyu. Ninyi ni watoto ama ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa haimo hiyo kweli, haimo hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Matendo ya kimwili yana baba, matendo ya kiroho yana baba. Sasa sikiliza, baba wa jamaa kwa mwili alionekana kabisa Ibrahim, sivyo? Wote tunajua Netanyahu ministra wa Israeli amezaliwa ni mzao wa Ibrahim. Lakini katika roho kuna wa spiritual father wawili. Baba wako wa kiroho ni nani? Ndio swali kubwa ambalo utajiuliza. Baba yako wa kiroho ni nani? Kilichowafanya hawa wawe watoto wa shetani, yani shetani baba yao wa kiroho, na wakati wako kanisani na wanaimba kwaya na wanahubiri na wanakuja kutoa zaka na sadaka, lakini Yesu bado anawaambia ninyi baba yenu wa kiroho, sadaka na zaka zote ninazozitoa ndani ya kanisa hizo ndio mnamtolea shetani. Yesu, bado tunaimba wokovu. Mimi sijui hivyo. Yesu naye anawakana. Ba ninyi watoto, ninyi watoto sikilizeni. No, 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 no. Hamjaabudu na wala hamjawahi kuwa watoto wa Mungu na wala hamjawahi kuwa watoto wa Ibrahim kiroho. Ninyi mnasema sema tu kwa kujipandisha. Naona mbembe ambaye anajiita mimi ni mtoto wa Ibrahim. Wakati tuko Lusenda pale tunajidai sisi ni wa Israel. Kundi letu ambalo tunajidai wa Israel, mlikuwa walevi wanaotusi wazazi, wanaotusi wake zao, lakini bado tunajiita sisi watoto wa Ibrahim. Yesu alikuwa anatuangalia anasema, pumbavu ninyi, baba yenu ni Ibilisi. Matendo, kama wewe ni mlevi na uko ndani ya kanisa, hilo alitisha Yesu Kristo. Yesu Kristo anasema ulevi wako, sadaka zako, nyimbo zako, muda wako, maisha yako unamtumikia shetani hata bila wewe kujua, maana huyu ndio spiritual father wako unayemwabudu. Unamwabudu baba gani? Ujiulize leo, ni baba gani unayemwabudu katika kanisa lako? Unaabudu Kristo ndiye baba yako, ama unaabudu shetani ndiye baba yako wa kiroho? Ninyi ni matendo yenu. Yesu aliwaangalia kwa matendo. Matendo ya umalaya hayo na unasali. Unakuja kuabudu baba yako wa kiroho ambaye ni shetani. Yesu Kristo anaangalia ndani yao tena anachunguza. Mapambo, wigi, tumbo wazi, makalio wazi, chupi ya ndani inaonekana. Wapi na wapi? Sara hakujipamba hivyo. Wanawake wa zamani hawakujipamba hivyo. Kumbuka ninyi ni watoto wa Ibilisi, ndiyo spiritual father. Watu wengi wamo ndani ya kanisa wakizani tuko sahihi tunakwenda mbinguni, lakini baba yao wa kiroho ni nani? Ni shetani. Ukiona kanisa limejawa na mawigi, ukiona kanisa limejawa na umbea, ukiona kanisa limejawa na wachawi, ukiona mchungaji hajitambui, wote ni watoto wa shetani kiroho. Na kimwili wanasema sisi watoto wa Ibrahim, tumezaliwa kwa imani ya Ibrahim, tumekuwa kama mchanga jamani. Ukienda kule mtoto wa Ibrahim, wengine wanajiita wao ni Walawi, pumbavu. Unajiita mwinjilisti, una hata kanisa, lakini unajiita wewe ni Mlawi. Wapi na wapi Mlawi aliitwa bila kuwa na kanisa na kufundisha watoto? Unatumikia baba yako shetani. Unatumikia baba yako njuku, nani, babu yako, rafiki yako, babu, yani sijui nimuite nani, shetani. Unatumikia. Na wao sisi watoto wa Ibrahim ndivyo tulivyo hata leo. Matendo machafu kwa Wakristo, matendo ya ovyo kwa Wakristo, umbea kwa Wakristo, mapigano kwa Wakristo, kwa matetano kwa Wakristo, uchi kwa Wakristo. Hakuna tofauti kati ya Kristo, hakuna tofauti kati ya Kristo na malaya anayeimba gospel music au muziki ya Injili. Tofauti hakuna tena. Unakuta mavazi yale yale, kuongea kule kule, alafu tunajiita sisi ni watu wa nani? Ni watu wa Mungu. No, no, no. Yesu anaangalia matendo yetu, anasema no, wewe kuna spiritual father. Ujiangalie jinsi unavyoimba, unamwimbia nani? Baba yako wa kiroho ni nani? Jiangalie. Jiangalie ndani ya kanisa, jiangalie ndani ya maisha. Baba yako wa kiroho ni nani? Ndio swali kubwa la leo. Yesu akasema huyo huyo baba yenu wa shetani, si shetani ni muuaji. Huyo shetani ni muuaji. Bwana ametupatia pesa, ameniweka mimi kuwa maarufu. Shetani ni muuaji. Shetani wewe acha.
Nimepata yote kwa sababu ya kutumikia shetani. Nimepata yote kwa sababu ya kumwabudu shetani. Unasema ni muuaji. Yesu anasema ndiyo, shetani ni muuaji. Acha niwaambie story kidogo. Huyo shetani huyo alianza kuua kuanzia mbinguni. Alifanya uongo uongo, malaika akakubali. Wakapigwa hivyo wanalia. Wanatamani wapate neema ya nafasi kidogo ya kutubu, lakini hawana. Wanalia wakisubiri tumekufa jamani. Tunaingia katika ile moto. Huyo shetani wakilaumu tena na wao kwa sababu hawana nguvu, wakisema shetani umetuangusha, na wao wanapigana huko huko, wanafungwa huko, wanateswa huko huko na shetani mwenyewe. Kwa sababu hawana nguvu jamani, wameshakufa. Kwa hiyo wako tayari kukubali kila atakalolitenda shetani na wanafuata mkondo huu ili wasiteswe na shetani. Wamekuwa watumwa kwa shetani wa malaika. Alianza kuwaua depuis mbinguni. Kufika hapa duniani akaanza kuwaletea mambo. Kwa matendo mkampenda, kwa maneno. Kwa hiyo unakuta kanisa linakuwa hapa, koma shetani, koma shetani, koma shetani, fire, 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 fire. Oh la la. Mungu ameonekana leo. Kutoka hapo simu kwa boyfriend, tukutane Gold Coast. Unakwenda kukaa uchi kwenye beach, wewe ni mjinga pumbavu. Yaani unapenda shetani na vyake vyote. Mungu unasema sema kwa moyo, maneno tu. Mungu, Mungu nakupenda. Mimi ni mtoto wa Ibrahim kwa maneno. Shetani akikupatia kiwigi unakikamata. Oh, asante shetani. Akikwambia kaa uchi mbele za watu kwenye beach, unakaa uchi mbele za watu, mbele za mama yako, mbele za mtoto wako, mbele ya bibi yako, mbele ya kaka yako, uchi kwenye beach. Eti tumeendelea tu, tuko wapi? Tuko Australia, Ulaya, Amerika, Afrika na popote. Akawaangalia. Akasema matendo haya. Uko na spiritual father ambayo ni shetani, ambaye ni muongo, na anaposema uongo anausema tu si kwa sababu wewe ufaidike, bali wewe uumie. Unapofuata anapokuambia shetani, utaona hey, mimi ni njanja kabisa, mimi nimetajirika kabisa, mimi ni hivi na vile. Siku utakapokufa ndipo utalia kama. Siku utakapokufa ndipo utalia kama utajua kwamba kumbe nilikuwa vibaya. Shetani ulinipoteza, anakucheka. Amepata faida ya kukupotosha. Kwa maana faida ya shetani ni kuhakikisha wewe unaenda kuzimu. Sikiliza hapa, kwa sababu muda wetu si mrefu sana, tunaenda katika kitabu cha Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza sura ya 3. Sura ya 3 tutaanzia hapa. Yohana wa kwanza sura ya 3. Shakuwa tayari na niambia hapa sasa tutaenda pole pole kidogo. Anasema, naanza. Anasema hivi, tazameni Yohana huyo wa kwanza huyo. Twende pole pole na huyu jamaa. Huyu ndugu, huyu rafiki, huyu kaka yetu. Anatuambia hivi, tazameni ni pendo la namna gani alilofanya nini? Alilotupa Baba kwa kuwa kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo, kwa sababu hivyo ulimwengu haututambui, kwa maana ama kwa kuwa haukumtambua yeye. Anaanza, tazameni, angalieni, tuangaliane, tazameni mapenzi ya Mungu. Neno linatoka kwa pendo. Mapenzi yanayoyasema halo, upendo anaosema si upendo unaoona wasanii wa muziki wanaimba upendo, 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 wakioana wale wanaoimba upendo, tena baada ya miezi sita wanaachana. Hawajui upendo, wako kwenye upendo kwa ajili ya business, kwa ajili ya faida. Huu ni upendo kutoka kwa Yesu Kristo. Yohana anatukumbusha wale sasa waliokuwa ndani ya kanisa, watoto wa Mungu. Yesu pale anaongea na wale waliokuwa mitaani wanaobaki huko wanajiita ni Wakristo, lakini sio. Sasa hawa ambao wanaambiliwa hapa, wale waliokuwa ndani ya kanisa, ndani ya jina hilo hilo la Yesu Kristo, wanaambiliwa tazameni. Tunaonyeshwa, tunakumbushwa ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Wewe ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, tukishika amri zake. Tazameni ni pendo gani ambalo Mungu kumtoa Yesu Kristo kufa kwa ajili yako.
Ni pendo gani tunaonyeshwa upendo wa Baba? Ni pendo gani kwako? Ni pendo gani kwangu? Tunaonyeshwa, tutazame. Ni pendo gani ambao Mungu kumtoa Yesu Kristo ili tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo sasa tulivyo sisi. Akasema ulimwengu haututambui. Wana wa Mungu, wana wa Mungu hawatambulikani kwa ulimwengu. Kama kweli wewe ni Mkristo na bado unatamani kuwa maarufu kwa mambo ya ulimwengu, wewe si mtoto wa Mungu, wewe ni wa Ibilisi. Kama kweli wewe ni Mkristo na bado unatamani kuweka wigi, kumtusi mme, kumpiga mke, kuiba na kufanya mambo mengine ya kiulimwengu, wewe si Kristo. Na kama wewe ni Mkristo ndio maana unaweza ukawa Mkristo wa kimwili, lakini mwana wa Mungu hajulikani, atambulikani na ulimwengu, yani anasauliwa. Kwa nini ulimwengu haututambui? Kwa sababu haukuweza kumtambua Yesu Kristo wakati alipokuwa duniani. Biblia inasema alikuja kwao nao hawakumtambua, lakini wale waliomtambua na kumpokea na kuishi kama vile Bwana wa majeshi anavyotaka hawalipewa uwezo. Acha tusome Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, tuanzie hapo. Akasema hivi, sura ya kwanza, Yohana sura ya kwanza akasema 12, akasema hivi, acha niangalie 12 hapa. Bali wote waliomkubali aliwapa, acha tuanze 11. Alikuja kwake, wale walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale waliaminio jina lake, yaani jina la Yesu Kristo, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu, bali kwa Mungu. Naye neno Yesu Kristo, Hiyo neno huyo Yesu Kristo alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejawa neema na kweli. Ndio mambo yaliyokuwa anajao Yesu Kristo, neema na kweli. Neema anatusamehe dhambi, hata kama tukiwa wezi bado anatuvumilia ili labda tunaweza tukatubu. Neema amekuja nayo. Hata kama tukiwa wenye wa kunywa pombe, wa kuiba, wa kupigana, anakuja na kweli tujue, ili tuwe huru, tutoke katika vifungo vya shetani. Ndivyo alivyokuja navyo, amekuja neema na kweli. Huyo Yesu, wale wanaoitwa watoto wa Mungu hawakuzaliwa kwa mapenzi ya ulimwengu, hawakuzaliwa kwa namna ya kimwili. No, no, no. Walizaliwa kwa namna ya roho. Na ndiyo hao Yohana anatuambia, tazameni ni pendo gani, ni pendo la namna gani ambalo alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo, kwa sababu ulimwengu haututambui kwa kuwa au kumtambua yeye. Aliyezaliwa na roho hajulikani na shetani, hajulikani kwa matendo ya kishetani. Aliyezaliwa na mwili ndio ule ambaye yeye amezaa watoto wale waliokubali, walioaminia lile neno, yule Yesu Kristo, lile la Yesu Kristo. Au hawakuzaliwa kwa mapenzi ya mke na mume, hawakuzaliwa kwa mapenzi ya wake up, hawakuzaliwa kwa mapenzi ya umaarufu, hawakuzaliwa kwa mapenzi ya kuwa na dola na vyumba na nyumba nyingi na madege. No, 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 hatukuzaliwa huko sisi. Tunazaliwa na neno. Ndilo linalotuweka huru, ndilo linalotupatia neema na kutufundisha njia gani ya kuenenda na jinsi gani tutakavyoishi. Neno. Akasema ni penzi gani, pendo gani? Yohana analalamika, anatuonyesha ushauri, anatukumbusha. Akasema tusitamani tena kujulikana kwa mambo ya ulimwengu. No, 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 no. Tujulikane kwa neno, tuishi neno, tutembee kwa neno. Hata Kama ulimwengu ukikupiga, ukikushitaki kwa shetani, ukikushitaki kwa wasioamini, ukadharauliwa kwa sababu ya kuvaa mavazi makanzu mazuri yanayoshuka kwenye miguu, sema nimeridhika. Amina kwa Bwana. Nicheke kama unavyotaka, nina tarajio moja la kumwona Bwana wa majeshi. Akasema mstari wa pili, akasema hivi, wapenzi, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu. Anatuambia habari ya ufalme wa Mungu. Tuangaliane, tuangaliane. Maneno yanahitaji kusikia vizuri. Haleluya, haleluya, haleluya Bwana. Isa, Isa, Bwana. Hey, anasema wapenzi, mstari wa pili jamani, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Wapenzi, sikilizeni wapenzi, Yohana anatufundisha kwa maneno ya upole, kwa upendo wa hali ya juu. Anatufundisha jinsi ya kuenenda, jinsi ya kuishi. Tusiwe huko tena, tusiwe duniani, tumeacha hayo yote sisi. Kuna wanaojulikana duniani wa Diamond na wengine, acha huko. Sisi tu watoto wa Mungu. Tazameni wapenzi, sisi tulivyo tulishakuwa watoto wa Mungu, lakini ninawazawaza jinsi tutakavyokuwa mbinguni, kwa sababu haijadhihirishwa wazi jinsi tutakavyokuwa huko mbinguni, haijawekwa wazi. Watoto wa Mungu ama watoto wa Ibrahim kwa njia ya imani, walioshika lile neno wakazaliwa si kwa mapenzi ya mwanadamu ya mtu ama lolote, bali Mungu. Ndio wanaambiwa hapa eh? Najua haijakuwa wazi sana wapenzi, lakini ninajua si alitembea na Kristo Yohana, ninajua siku atakapodhihirishwa, siku atakapoonekana kwetu Yesu Kristo, tutafanana na yeye, kwa maana tutamuona kama vile alivyo. Kama Yesu Kristo atakuwa kama mwangaza, utakuwa mwangaza mbinguni. Kama atakuwa kama moto, utakuwa moto. Kama atakuwa kama mwezi, utakuwa mwezi, kwa maana tutafanana na yeye. Wale waliaminio neno, jina la Yesu Kristo, ndio wao. Hawajulikani kwa ulimwengu, hawajulikani kwa dunia, hawajulikani kwa mambo yote ya vichafu vichafu. Wanajulikana kwa neno la Yesu Kristo. Waliliamini na wakapewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Wapenzi, upendo wa ajabu. Sura ya 3 akatuambia sisi maonyo, mashauri kutoka kwa kaka yetu. Jamani, sisi tu ndugu katika Kristo, tumezaliwa na baba mmoja. Anatushauri hapa, aliyetembea na Kristo, anatuambia mstari wa 3 akasema, na kila mwenye matumaini haya, matumaini gani? Ya kumwona Yesu Kristo na kufanana na yeye. Asikilize hili, hili ndiyo jambo la kuwajenga. Unasikia eh? Na kila aliye na matumaini haya, matumaini gani jamani? Yohana, matumaini gani? Akasema 3, na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kumbe tunaweza tukawa ndani ya kanisa tulishakuwa watoto wa Mungu, lakini bado tunalazimika kuishi katika toba. Hatutakwenda kumuona Yesu Kristo na ugomvi ndani ya moyo. Hatutakwenda kumuona Yesu Kristo na fujo ndani ya vichwa. Hatutakwenda kufanana na yeye tukitembea uchi. Tunaambiwa sasa kama tunalo tumaini la kwenda mbinguni, maana kuna wengine wako ndani ya kanisa hawana tumaini ya kwenda mbinguni, wanakuja kanisani kwa sababu wanaimba, lakini hawako si kwa sababu ya kwenda mbinguni, kwa sababu ndio maana hawabadiliki. Wengine wanaimba nyimbo za Injili kwa sababu wanaonekana wanaimba na wanajua ndio mwisho, lakini wale waliokuwa na tumaini wanajitakasa, wanajikana na dunia, wanasema no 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 no, ndio hivi, yes, ndio hivi. Akasema wapenzi, kila aliye na tumaini la kumuona Mungu, kila aliye na tumaini la kuwaka kama Yesu Kristo, la kuwa nyota kama Yesu Kristo na kufanana na yeye, anajitakasa. Wanatubu, tunatubu ndani ya kanisa, tunahubiri na tunatubu na kuishi neno kama vile ilivyosema. Ukiona oh, mimi ni mwanadamu nimeteleza, Yohana anakuambia piga goti, Mwambie Mungu, Baba nisamehe, niko katika vita. Shetani hataki mimi kwenda mbinguni. Nisamehe makosa yangu, nitakase mimi mkosaji. Yeyote aliye na matumaini. Mstari wa 4 hapa akasema nini? Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. 4 hadi 5 hapo. Kila atendaye dhambi ni muasi, afanya uasi na Mungu. Unakuja unakata viuno ndani ya kanisa, wewe ni muasi. Unamsevu, unatumikia baba yako shetani. Unakuja na ugomvi wa kuchonganisha waumini, ugomvi wa kuchonganisha viongozi wa kanisa. Wewe ni wa shetani, ni muasi. Sawa sawa na shetani ndivyo Mungu anavyokuona. Unakuja ndani ya kanisa na uko unaiba, na uko utoe zaka, na uko utoe sadaka, wewe ni muasi. Unakuja ndani ya kanisa na uko unateta wengine, na uko utaki wengine kuwa walimu, kuwa wewe unataka wewe uwe mwalimu, uwe mchungaji, mwingine akiinuliwa utaki, unataka mtoto wako ndio anastahili pale, wewe ni muasi. Jamani, mpendo wa Bwana ndo huo. Kutuambia mambo ya ndani ndo hii. Tunaambiwa ndani ya mambo ya nyumbani ya kwamba tukitaka kuishi vizuri tusiwe watenda dhambi, watoto wapenzi. Tusiwe watu wa kutamani tena kufanya yale ya zamani tuliyotenda, wapenzi. Kwa maana kila atendaye dhambi, kila aendaye katika njia zake, huyu ni muasi machoni pa Bwana. Maana ndani ya Kristo, ndani ya Baba yetu haimo dhambi. Ili tumuone yeye, tunataka kuwa watakatifu kama yeye. Yesu Kristo utamuona na wiki. Yesu Kristo utamuona anageuza rangi. Yesu Kristo utamuona anaolewa na mwanamume mwingine. Yesu Kristo utamuona anaolewa na mwanamke mwingine. Hao wote watendao hayo matendo sio ya Yesu Kristo. Hawatafanana na Yesu Kristo. Hawatamuona Yesu Kristo. Hawatatembea kwa njia ya Yesu Kristo kamwe. Wanaodharau mume, wanaodharau mke, wanaotosi na kuishi maisha yasiyofaa, kuiga eti wazungu wanasema F language na wewe unaanza kusema ma FF, unaenda kuzimu. Wapenzi, ni pendo gani, maneno matamu gani, namna gani ambayo Yohana ametuambia? Kila atendaye dhambi ni muasi na asitarajie kwenda mbinguni, kwa maana dhambi ni uasi. Tena kila atendaye dhambi ni muasi, kwa maana ndani ya yule tunayemwabudu Yesu Kristo haimo hiyo dhambi. Lakini dhambi zote zaonekana ndani ya shetani. Kwa hiyo ukionekana uko nayo bila kutubu, wewe ni wa shetani tayari. Wewe ni wa shetani ama ni pepo mtu. Unatembea tembea, kumbe ni pepo. Utaki kutubu dhambi, wewe ni nani? Na unasema wewe ni mtoto wa Ibrahim. Utaki kutubu dhambi, wewe ni nani? Na unasema wewe ni mtoto wa Ibrahim. Tubu dhambi ili uone Yesu Kristo. Mstari wa 7 akatuambia, wa 6 akatuambia, kila akaaye ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Mstari wa 6 huu, kila akaaye ndani ya Yesu Kristo hatendi dhambi. Ukiona unatenda tena dhambi mara tu, mara tu hii fulani, mchungaji fulani, ayumo ndani ya Yesu Kristo. Kanisa fulani mnapigana, awamo ndani ya Yesu Kristo. Maombi fulani anatumia miti, awamo ndani ya Yesu Kristo. Kila atendaye dhambi hakuweza kumuona. Hata anasema nimeota ndoto, lakini anaweka mawigi ndani ya kanisa. Wanawake ndio wanakuwa wachungaji. Hakuona Yesu Kristo. Akasema nimeona maono, Mungu amenitokea. Ndoa yake ni mume wa pili, mke wa pili. Ameacha mke akaolewa mwingine, akaanza kuimba nyimbo za Injili. Hakumuona Yesu Kristo. Maana anayemuona Yesu ana dhambi. Anayekaa ndani ya Yesu Kristo ana dhambi. Ndio maana Paulo mstari wa sura ya 8, sura ya Roma sura ya 8 1-2 anasema hakuna hukumu kwa wale wote walio ndani ya Yesu Kristo, ndani ya Yesu Kristo. Huyo Yohana akatuambia ya kwamba yeyote anayekaa ndani ya Yesu Kristo hana dhambi. Tubu. Usisubiri kuja kutubu hapa Sunday. Tubu Monday.
Tubu Tuesday, tubu kila wakati unapoona nimeona naweza nikatoka ndani, naweza nikatoka ndani ya Yesu, acha nitubu. Unakimbia goti, unaacha wengine wanafanya kazi hapa, wewe unachukua dakika 10 ya lunch, unasema Baba, labda kuna kitu nimekukosea katika njia hizi, katika ile na lile, nimesema vibaya kwa yule mfanyakazi, nimesema vibaya kwa mme, baba kwa mke, baba kwa mtoto, baba kwa jirani, nisamee. Unajitakasa, unazidi kukaa ndani ya Yesu Kristo. Ndiyo siri ya mbinguni hiyo, mtakaso, kukataa dhambi. Yeyote ambaye anadai yeye ni wa Yesu Kristo na huko anadumu katika kunywa pombe, hakumwona Yesu. Mstari wa 8 unakuja kutuambia nini? Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Unaona sasa? Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Atendaye dhambi katika dunia hii, hata awe rais, hata awe mpopula, mtu maarufu, hata awe yoyote katika dunia hii, akiwa mtenda dhambi asiyependa kutubu dhambi zake, huyu ni wa nani? Ni wa Ibilisi. Yesu Kristo katika Yohana akasema, matendo ya madhambi mnayoyafanya ninyi mnayafanya kwa ajili mna baba wenu wa kiroho, naye ni Ibilisi ambaye ni muongo toka zamani. Yohana wa kwanza hapa anakuja kutuambia nini? Anakuja kutuambia hivi, yeyote atendaye dhambi ni wa Ibilisi, na Ibilisi alianza kutenda hizo dhambi, maovu na machukizo toka mwanzo wa dunia. Akaanza Ibilisi alisema uongo kwa taifa la ulijui hilo eh? Ujue kama aliua watu wakati wa Nuhu, ujue kama aliua watu wakati wa Sodoma na Gomora, ujue kama aliua watu wakati wa Misri, ujue kama aliua na babu yako na mama yako alikufa akiwa mlevi, mama yako baba yako alikufa akiwa mchawi, ujue baba yako dada yako alikufa akiwa malaya katika ndoa ya jinsia moja, ujui. Yote ni matendo ya shetani. Alianza hayo si leo. No, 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 no. Alianza toka kizazi cha kwanza. Kizazi cha kwanza. Akaona ulimwengu jamani umepotea. Dhambi imekuwa furaha. Ukiambiliwa neno watu wanakimbia. 120 miaka. Wote wakakataa. Musa akahubiri jangwani, waleta wote watoto wa Misri kutoka jangwa, wengine ndani ya jangwa wakakataa kusikiliza Musa. Jamani, msifanye hivi kwa Mungu huyu, msiabudu sanamu, wakakataa. Ibilisi akawakamata, wakaenda kuzimu. Twi, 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 twi. Alianza kuua toka mwanzo, ndivyo anavyotuambia na huyo naye. Fanya uovu toka. Yoyote anayoshabikia umbea, yoyote anayoshabikia uongo, yoyote anayogeuza rangi, yeyote anayolala mke wake nyuma ya maumbile yake, huyo ni wa Ibilisi. Huyo ni wa nani? Wa Ibilisi. Na Ibilisi alianza kuyatenda hayo zamani. Watu waliokuwa maarufu na watajiri kama wao aliwanasanasa, akawatupa, leo analia kuzimu. Lakini kwa upendo wa Mungu ndio pale akaanza wapenzi. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo kwa upendo wa Mungu. Mungu akasema no, watoto wangu wanaweza kuharibika. Akasema nataka wao wanakuja mbinguni, sitaki wakae walozi, sitaki wawe wa. Hapana. Yesu nenda jamani, nenda. Yesu akaja kwa upendo wa Baba, anawaambia sikuja kwa nafsi yangu, nimetumwa na huyu Mungu ambaye ninyi mnasema ni baba yenu. Lakini ingekuwa huyu Mungu ndiye mnayemwamini na kumwabudu, mungeniamini na mimi, na maneno yangu mngeyatii, kwa maana maneno yangu ni uzima. Yeyote atakayekamata na kuyashika haya maneno hataishi, hataona mauti jamani. Wayahudi hapa wakasema no, wewe Yesu, ndio maana sasa tumejua ya kwamba wewe una pepo na kwamba u Msamaria. Ibrahimu baba yetu alikufa, manabii walikufa na wamezikwa. Wewe ambaye wa siku hizi hizi unasema mtu akikila neno lako hatakufa, hakika wewe ni Msamaria, wewe una pepo. Neno likashuka kwetu ambaye ni Yesu Kristo, ili aje azivunje kazi za baba yako Ibilisi. Yesu Kristo akaja akaonekana kwetu sisi. Sasa yeyote atakayeliamini jina la Kristo.
Kristo na kuachana na matendo ya shetani anaitwa Mungu. Akiachana na dhambi anaitwa mwana wa Mungu. Akachana na umbea anaitwa mwana wa Mungu. Akakataa ya dunia, kwa maana wanaoitwa Yesu, watoto wa Yesu Kristo hawatambulikani na ulimwengu. Wanadharauliwa. Ulimwengu anasema umezeeka, ulimwengu anasema hujui, ulimwengu anasema ni maskini, ulimwengu anasema huna hekima, ulimwengu anakudharau kama walivyodharau Yesu Kristo. Yesu akaja akasema neno langu hili, ukiliamini ili unavunja uongo ndani yako, ukiliamini ili unavunja umalaya ndani yako, ukiliamini ili unavunja umbea ndani yako, ukiliamini ili unavunja kutembea nusu uchi ndani yako, ukiliabudu ili unatoka ndani ya ndoa ya pili, ukiliabudu, ukiliamini ili unaacha mke wa pili, ukiliamini ili unaacha ushoga, ukiliamini ili unaacha umbea na usagaji, ukiliamini ili unaacha uchawi, ukiliamini anakuja kuvunja matendo yote ya shetani. Neno la Mungu, jina Yesu Kristo ndilo jina pekee liwezalo kutetemesha kuzimu. Sio jina la Obama, sio jina la bishop, sio no. Ni jina pekee yake la Yesu Kristo. Likatumwa, nenda uvunje kazi zote. Sasa wale wanaoamini Kristo wanakuwa huru. Mimi natembea nalindwa sasa, malaika ananipigania. Mimi natembea na sitaki tena kuona mtu uso uchi. Nikiona hivi naanza kusema Mungu, nimekuja wapi hapa? Naumia. Maana zimeshavunjwa ndani yangu kazi ya ibilisi. Zimeshatoka uongo, umeshatoka umbea, umeshatoka hasira, umeshatolewa neno. Neno ndiyo msingi, ndiyo maisha. Ukitaka kuitwa mwana wa Ibrahim, nilishiki neno la Kristo. Ndiyo kazi aliyoitenda Ibrahimu. Hakutembea uchi, hakutembea anasuka nywele Ibrahimu. Alitembea mwanaume anajiheshimu mbele za Muumba wake. Oh, mimi ni mtoto wa Ibrahimu. Mimi ni mtoto wa Ibrahimu. Mimi ni mtoto. No, no, no. Yesu akaja. Pendo la Mungu likaonekana kwetu. Biblia inasema pendo gani ili Mungu kumtoa ulimwengu mtoto wake? Pendo la Kristo likaonekana, likaja kwetu, likasema ya kwamba mwanangu, ukiniamini navunja kazi zote zinaisha, zote zinaisha za shetani. Akasema 9 hadi 10, akasema hivi: kila mtu aliyezaliwa na Mungu atende dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Aliyetenda, aliyekuwa mtoto wa Mungu anakaa, hawezi kutenda dhambi kwa sababu anakaa ndani ya Mungu, na hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa na Mungu. 10 akasema katika ili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao ni dhahiri. Katika mambo haya ya dhambi dhambi, tuangaliane mama, mengine utasoma nyumbani. Tuangaliane wa ndugu zangu. Katika ili la kutenda tenda dhambi na kutotenda dhambi, hapo ndipo tunagundua huyu ni wa Mungu, huyu si wa Mungu. Mungu Yesu Kristo aliangalia hawa hawana neno hao, lakini wanasema Yesu Kristo ni wa neema. Lakini hawana neno. Akasema yeyote aliyozaliwa na Mungu anakaa ndani ya Mungu. Na kwa sababu gani atende dhambi? Kwa sababu anazaliwa na Mungu. Mungu ana dhambi. Na kwa sababu ya hiyo, hapo ndipo kunakuja mtengano. Wanaokuja ni wanajiita ni Wakristo lakini si Wakristo. Wanaojiita ni wana wa Mungu lakini si wana wa Mungu. Na wanaoitwa wana wa Mungu halisia, original. Kunakuwa na mtengano kwenye mavazi. Kunakuwa na mtengano katika nywele zako. Kunakuwa na mtengano katika kuongea na mume wako, katika kujibu mume wako, katika kuishi na mke wako. Tunaanza kuwajua. Biblia inasema katika hili tunajua huyu ndiye ni wa Yesu. Hata katika mafundisho tunajua huyu ni wa Yesu Kristo na huyu ni mtafutaji huyu wa hela. Kwa mafundisho wigi zikijaa katika kanisa likijaa na mawigi wigi, mandoa mbili, mandoa tatu, nne, wage umo, tunajua katika hili watoto wa Mungu wako dhahiri, wako wazi, wanajulikana na wigi. Katika hili tunajua wewe si wa Mungu, wewe mtoto wa Ibilisi. Wengine wanajiita ni watoto wa Mungu, kumbe ni maibilisi.
Wengine wanajiita ni watoto wa Mungu, kumbe ni wa mashetani, wameolewa na mashetani, wanaolewa na mawigi, wanaolewa na mipodo, wanaolewa na kugeuza rangi, wameolewa na wanatumikia shetani hivyo, na wanakuja na zaka hapa. Njoo chukua zaka, Mungu ametenda dhambi, ametenda makubwa sana. Nimeamka, unaleta zaka, unaleta zaka na kikapu kinajaa na hela zako eti, lakini ujue mwisho wa siku katika wigi yako inakupeleka kuzimu. Mwisho wa siku katika kupokea pesa zako, tenda dhambi itanipeleka kuzimu. Kwanza nikubiri yaliyokuwa kweli, ndipo uniletee zaka, ndipo uniletee sadaka, ndipo uniseme mtumishi wa Mungu, chukua angalau nusu. Sijaitwa kwa sababu tu nipokee zaka. Nimeitwa kwa sababu niokoe roho yako, nikwambie iliyokuwa kweli, ukiyashika wewe unakaa ndani ya Mungu. Pendo lake unalionja. Pendo la Yesu Kristo unaliona. Unaona Mungu akiwa ndani yako na wewe ndani yake. Hutaki kwenda baa, hutaki kutembea mgongo wazi, hutaki kuishi kwa umalaya, unaviacha vyote. Kazi za ibilisi zinatoka ndani yako. Neno likijengwa ndani yako kwa ajili ya zambi zambi na mapati mapati. Wengine wako uchi ndani ya pati, wachungaji wanaunganisha ndoa bila kujua ma information ya ndoa, wanaunganisha unganisha eti wao popular, nimeitwa ajili Mungu anasema kwa ajili ya hili. Watoto wa Mungu wako wazi na watoto wa shetani wako hivi. Wakiwa na umbea ndani ya kanisa tunajua kwa sababu watoto wa Mungu hawajichanganyi na watoto wa shetani. No, watoto wa shetani ndio wanakuja kujiingiza palipo watoto wa Mungu, kwa maana wao wanataka waonekane wa Mungu ni wa Mungu. Yaani ni raha kuitwa mtoto wa Mungu. Hata wachawi wanapenda kuitwa watoto wa Mungu, lakini huku ni wa shetani, wa malaya wanajiita ni watoto wa Mungu, lakini ni wa shetani. Wanajua utamu ulivyo kuitwa mtoto wa Mungu, lakini hawataki kugeuka kwa sababu wanashikwa na kazi za kishetani. Kwa hiyo acha uchawi bwana. Kusema mimi ni mtoto wa Mungu haitakupatia faida yoyote usipogeuka. Bwana Yesu ainuliwe.